Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Wanasema ya kwamba leo kwangu, kesho kwako, ni msemo tu, lakini ndani yake kuna ujumbe mzito sana, na hii hapa ndio News TV. Bila shaka waweza jiuliza yametoka wapi haya yote. Ishu kubwa hapa inamhusu mwanadada Wastara ambaye kila mtu basi anafikiria na kumbuka kwamba mwanadada huyu alitibiwa nchi za nje kwa msaada wa Mheshimiwa Rais na baadaye kurejea hapa Tanzania. Wastara ambaye leo hii katika kituo cha TV cha East Africa alifunguka na kusema kwamba wakati alipokuwa na shida alimfuata Alikiba amsaidie, na Alikiba aliahidi kumsaidia, kwani alipokwenda Kenya kufanya show na aliporudi alimpa kiasi fulani cha pesa na kusema kwamba simu wake ambaye ni Diamond Platnumz alimtosa, yani alimdanganya kuhusu kumsaidia then akampotezea. Aliendelea kumsifia Alikiba na kusema kwamba Alikiba ni mtu wa watu sana. Je, vipi kuhusu Diamond Platnumz? Swali ni lako mpenzi mtazamaji, na uwanja ni mpana sana kwako. Na kuachia hapo chini kwenye comment section. Usisahau kutupia comment yako hapo chini na kisha share, like and subscribe to our channel. This is News TV and this is how we sign out.